Wafanyakazi wa hospitali ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba wametakiwa kutumia lugha ya hekima kwa wagonjwa wanaofika hospitalini hapo ili kupata matibabu, hususan ni mama wajawazito, kwa lengo la kujenga heshima ya taaluma hiyo ambayo ni tegemeo katika kulinda uhai na mustakabali wa maisha ya binadamu. Akizungumza baada ya kukabidhi msaada kwa wagonjwa, mbunge wa jimbo la Wete Omar Ali Omar amesema dhamira yake ni kuunga mkono juhudi za viongozi wakuu wa serikali katika kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma bora za matibabu.
Waomba muwe na ustahamilivu wa kuwalea watoto wetu wakiwa katika hali hii ya ugonjwa, lakini pia wakiwa katika hali ya uzima, kuwahimiza yale mambo ya msingi ambayo watoto wanatakiwa wayafanye. Imani yetu ni kwamba mtapokea sadaka hii ndogo tuliowaletea leo ya maji, Pampers pamoja na sabuni, na watoto wengine tutawapelekea mpaka mayai huko kwa sababu ya kuwanyonyesha wale watoto njiti.
Naye mkuu wa wilaya ya Wete Hamad Omar Bakari amesema uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa imewafanya wananchi kufanya kazi kwa ushirikiano.
Kwa ushirikiano tunafanya kazi katika hali ya ukaribu sana. Kwa hiyo chochote ambacho kitakuwa kinajitokeza tunakuwa tunapeana taarifa, lakini tujihimize tu yale ambayo miongozo ambayo tunapewa na madaktari, basi tuzingatie kwa sana tu, kwa sababu mimi hapa nilipo nina tatizo kidogo, lakini nimepewa miko. Kama sijaizingatia hiyo, maana yake ni kwamba yale matatizo yangu yatarudi, au sio? Kwa hiyo na sisi yale ambayo tumeagizwa na wataalamu tusidharau.
Akitoa neno la shukurani baada ya kupokea msaada huo, msaidizi Daktari Dhamana kutoka hospitali ya Wete Bedui Nasoro Mbaruk amesema msaada huo umekuja wakati mwafaka na kumtaka mbunge huyo kuendelea kusaidia hospitali hiyo. Aidha, mbunge huyo ameahidi kulipatia ufumbuzi tatizo la ukosefu wa mashine ya X-ray ndani ya kipindi cha wiki 2 kutoka sasa.
Sisi tumefurahi sana kabisa, lakini sasa na wewe usikimwe. Naambia wamama hapa wasikimwe kuuguza watoto, lakini na wewe usikimwe, sababu hospitali hii ni yako na ni yetu kwa jumla. Na nafikiria kuna siku kama hutibiwi hapa, kuna siku utakuja tibiwa na hawa. Kwa hiyo tutakuwa na shida na sisi tunapokuja kwako, usikimwe. Ujaribu ufanye mbio zako zote na unavyojua, lakini uhakikishe kwamba umetutatulia shida zetu hata kwa hiyo ndogo unaosema.
Amina Ahmed, Jamii TV, TZ Online.